Welcome to your favorite channel, Hot Chamber. Tarehe 2 mwezi wa 10 1989 ndio siku ya kuzaliwa kwa msanii Diamond Platnumz, na tarehe 2 mwezi wa 10 2017 ni siku ambayo Diamond Platnumz anatimiza miaka 28. Katika kutimiza miaka yake 28 kuna mambo makuu 10 inabidi tujifunze kutoka kwa Diamond Platnumz. Jambo la kwanza ni kwamba haijalishi unapigwa vita kiasi gani, ila simama katika malengo yako na kamwe usirudi nyuma. Kama tunavyojua, Diamond kutoka anaanza mziki ni msanii ambaye anapigwa sana vita, ameiba nyimbo, amefanya hivi, amefanya hivi, lakini Diamond Platnumz hajawahi kusimama wala kurudi nyuma, na anasonga mbele. Sasa hivi amekuwa international musician. Jambo la pili, maisha uliozaliwa nayo wewe pekee ndio unaweza kuyabadilisha kwa juhudi zako binafsi. Exactly. Diamond Platnumz ni amebadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa sana, maisha yake binafsi na ya familia yake Diamond amebadilisha. Kutambua thamani ya jina lako na kujitengenezea brand ya jina lako. Diamond sasa hivi ni msanii kutoka Tanzania ambaye amejitengenezea brand kubwa sana ya jina lake na anajulikana kama ni msanii wa kimataifa mpaka sasa hivi. Jambo la nne ni kutotegemea njia moja ya kuingiza kipato. Lazima uwe na vyanzo mbalimbali vya kuingiza kipato. Yes, exactly. Diamond Platnumz ana Chib Perfume, ana Diamond Kalanga, vitu vingi sana ambavyo vinamsaidia katika kuingiza kipato chake. Ana hadi sasa hivi Diamond ni msanii mwenye hela sana hapa Tanzania. Kutokuwa muoga wa kuwekeza kwenye kitu ambacho unakipenda. Yes, Diamond amejitahidi sana kuwekeza kwenye mambo kadha wa kadha. Hadi sasa hivi ni msanii ambaye anaingiza amewekeza sehemu nyingi na zinamuingizia hela sana. Hayo ni mambo matano kwanza. Mambo matano yafuatayo tufuate kwenye video yetu hapo juu ambayo imeandikwa mambo matano ya msingi part 2. Asante.